Hauishi, unakuwa na madeni kwa sababu umeiba zaka na dhabihu, umemwibia Bwana Yesu. Sikiliza nikwambie, nakupa ushauri. Zaka ni mali ya Bwana. Zaka sio mali ya mtu. Zaka ni mali ya Bwana. Zaka sio mali ya mtu. Zaka usisomeshee watoto wako. Zaka usisaidie watoto yatima. Zaka ipeleke nyumbani kwa Bwana, kwa sababu zaka unapoitoa ndipo unapopewa kibali, unapopewa baraka ya kutumia vitu vingine. Na hata yule mharibu hataharibu kazi yako, hataharibu watoto wako, hataharibu kazi yako, kwa sababu zaka itakuwa imesimama kama ulinzi. Ogopa sana laana ya zaka. Biblia imesema mmelaniwa kwa sababu mnanibia zaka na dhabihu. Mungu akubariki sana.